Salabuhu wama salabuhu walakinna
Wama salabuhu walakin shubbiha lahum.
shubbiha. Sasa tunakutaka utufafanulie vizuri. Sisi hapa miezi ya nyuma kulikuwa na sikukuu tatu.
Naam,
Kulikuwa na sikukuu ya Krismasi, kulikuwa na sikukuu ya Boxing Day, kulikuwa na sikukuu ya mwaka mpya. Kila mmoja aliyoko hapa yajua. Sasa swala langu laja hapa, shekhe wangu, katika hizi sikukuu tatu ambazo ziko, mimi nimeshuhudia sisi Waislamu karibu 70% au 60% tunazisherekea zile sikukuu kama vile tunavyosherekea sikukuu za Idi ya mfungo mosi na Idi ya mfungo tatu. Utakuta Muislamu yuwapiga pamoja kwa Muislamu akimwambia happy Christmas, kupiana mikono na wanipata shekhe wangu.
nakupata vizuri, mimi niko na wewe, niko na wewe.
Kisha utakuta sisi Waislamu ikifika ile sikukuu ya mwaka mpya 70% tuko Mama Ngina, tuko Kairex, tuko Mama Ngina kule twasherehekea kuangalia mwaka, twataka mwaka utujie tukiwa tuko macho, tusiwe tulala.
Tuko. Oh, naam sana.
Wanipata shekhe wangu vizuri. Sasa mambo haya yanayofanyika tunayofanya sisi Waislamu, tunaruhusiwa kusherehekea hizi sikukuu za watu ambao sio Waislamu, yafaa ama haifai? Swala langu la kwanza hilo shekhe. Swala langu la pili, shekhe wangu Izidini,
Naam, nijibu hilo
endelea nikupe nafasi ujibu la kwanza wewe.
kwa sababu naogopa isinichanganye.
Haya.
Bismillah. Naam, suala muhimu sana hili la kuwa kwa nini Waislamu tusherekee sherehe zisizokuwa za Kiislamu, au kuna hukumu gani Muislamu anapokwenda kusherekea sherehe zisizokuwa za Kiislamu? Hapa kwanza lazima tufahamu mambo mawili. Je, sherehe ni nini? Yaani kuna tukusat. Tukusat Kiarabu zinaitwa tukusat, yaani kilugha yetu tunaita sherehe, Kizungu sijui mtakuwa mwahitaji celebration, sio? Kuna kusherekea kama dini, kuna kusherekea kama culture katika wafuasi wa dini. Mathalan, sisi Waislamu tuna harusi, hatuna harusi? Je, ile harusi, sherehe ya harusi twafanya ni sherehe ya harusi, ni sherehe ya dini? Fahamiane vizuri hapa, sharti mwe makini sana. Waislamu, harusi ni dini, si dini? Harusi ni dini, si dini? Lakini ndani ya harusi ni dini, lakini kwenye ile harusi tukapewa nafasi tufanye sherehe, wanaume washerehekee kama wanaume na wanawake washerehekee kama, lakini zile sherehe si dini na wanaosherehekea ni watu wafuasi wa dini. Sasa lazima tuanze tutofautishe, kuna sherehe kama dini, kuna na sherehe si dini, lakini zinafanywa na wafuasi wa dini. Siku ya Idi, siku ya Idi manake, na hii ndio huwatatiza watu sana, kwambia bwana, sisi tumewekewa Idi mbili tu, hatuna Idi ya tatu. Siku ya Idi, naam. Je, Idi ni kusherekea ile watu sasa kuna mateso haya na mahaya na mahaya, au Idi ni kusherekea kwa kuwa alhamdulillah tulikuwa kwenye ibada ya Arafa tumemaliza, walikuwa tena hata si manake Idi si kwa wale wanaohiji, Idi ni kwa wale wasokwenda. Sisi tunasherekea kwamba wenzetu mahujaji walikuwa kwenye ibada ya hija, leo wamemaliza. Wao watinda ni haji na sisi twatinda ni udhiya.
Kwa kuwa walitukmilu liddata walitukabiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Twasherekea kwamba sisi tulikuwa kwenye saumu. Leo Mwenyezi Mungu agawanya saumu, agawanya zawadi za wale waliofunga. Lakini yule ambaye kwamba siku ya Idi atakaa asome Qur'ani siku nzima ya Idi, tutamwambia husherekea? Manake suala litakuja hili, ni sherehe gani yatakiwa iweko siku ya Idi? Manake wewe utaniambia Idi, tuko kwenye Idi ya mfungo kwanza, labda watinde wanawake ndio wanazoza kutinda. Kutinda ni mfungo tatu. Idi ya mfungo kwanza haina kutinda, mwache mkeo akutindie. Kama umefahamu haya, kama una mke aliwao kutinda, bahati yako wewe, kama huna shauri yako. Sasa sisi manake watu wote kwambia ukiweka sherehe, bwana Waislamu tuna Idi ni ngapi? Kwa sababu yeye atakuwa Idi ni sherehe. Sasa mimi nimetoa Idi, nimekwenda kusalimia wazee wangu kama wako makaburini, nimekwenda kaburini nikawasomea dua, nikarudi nyumbani nikalala full day. Nimesherehekea nini? No answer. Sasa unaponifasiria Idi ni sherehe, nisha tunaambie sherehe gani? Idi yafaa sherehe. Atakwambia Idi lakini tumeruhusiwa sherehe. Mimi niko na wewe ndugu yangu. Idi ndo manake siku nyingine tukisherehekea kwambia mumeongeza Idi nyingine kwamba Idi ni nini? Sherehe. Sasa mimi nataka hii sherehe ya Idi, hii sherehe ni sherehe gani mpaka mimi niwe siku ya Idi na mimi nimefanya Idi? Shati kuswali si sherehe, kuswali sherehe. Kama kuswali sherehe Ramadhani basi ni tuswali zaidi kuliko Idi. Idi ni raka ngapi? Idi ni raka mbili, tarawih raka ngapi? Aswali kwa kidogo swali ngapi? 8. Ila Idi soma juzu nzima uangalie kama watu hawaondoki pale. Mateso hiyo. Wale watu watakwenda kuswali kwenye kawanda kwa sababu msikitini kazi kutoka milangoni kwenye kawanda, akimaliza kila mmoja fungua mbwa ndio zake. Tuko sasa jamanini, saa ingine sisi twakipa kitu taarifa makosa, na hili ndio kitu kinachotukosti sisi tukawa mpaka tubishane nini? Si tumewekewa Idi mbili, tumewekewa Idi kama Idi. Kama Idi hatufai, lakini si haimaanishi ya sherehe yao ni Idi. Ngoja ilipoingia Ramadhani tulilia si kila si kule kwetu hapa Mombasa siyayaona, kule kwetu hakuna na mandhari siku hiyo, vijana wameshuka na miti ya mandhari, marahaba yata ni vile sherehe. Sasa imekuwa Idi, si usherekee Idi, usherekee Ramadhani. Kwetu Ramadhani ikiingia husherekewa kushinda kuingia nini? Sasa ukituambia Mtume amekataza bwana, amenena Idi ni mbili tu. Amenena Idi kama Idi, hakunena sherehe ni mbili. Kuna Idi, kuna na sherehe. Kwani kila lao Idi husherekea? Kwa hiyo ikiwa si kila lao Idi husherekea na si kila anasherekea huwa ni Idi. Sherehe ni sherehe na Idi. Mwanzo tukufahamu hapa. Tukipafahamu hapa, kufahamu vipi kwamba kuna sherehe zinafungamana na ibada, kuna na sherehe hazifungamani, ni sherehe za ada. Sasa wewe Boxing Day washerekea ni ada, washerekea ni ibada? Kwa sababu kuna watu zunguka na kikombe, si ndio? Nasikia jamaa wale kumetezwa mfungo, sijui hapo Mombasa pia siyaona, wallahi hakuna raha hapo. Tutazunguka siku ile tumepata kikombe kila nyumba, kila mahala, kila sehemu. Wako wapi? Tukaione. Unaona, tutazunguka kuzunguka mui mzima, hakuchoki na uovu hakuswaliwi. Naona Wadhani bendi limeomana, watu hula ngoma hawaitambui, hawaifahamu. Maanake ule ushindani ulikuwa ni ushindani, yaani wewe unaona kama umeshinda World Cup, kwa sababu ulikuwa ni ushindani wa ghera, sio ushindani wa kipumbavu wa kina Manchester na Arsenal. Yeo mtu hata hayafika finali ameshatoka, unaona siku ile ile anakuja na juzi mimi Celtic kuangalia, watu walikuwa na ghera, hawalali. Almuhimu sitaki hapo, lakini nataka kuonesha ile sherehe sasa, ile ndio inaitwa nini? Sherehe. Watu wanazunguka na ngoma usiku ule, na kesho ile ni tera, kwa sababu walikuwa hawajui kama kikombe watakaokitukua ni nani, ni wao. Kwa kuwa yeo wamekitukua, huwalitia sasa sapota, kesho ndio ngoma yenyewe.
Ngoma yenyewe
Na kweli ngoma yenyewe, asokuwa na mwana abebe nini?
iwe
Sasa wale kweli wale utawaambia hakuna hata mmoja watakwenda kuzungusha kikombe kwambia kesho ni Idi huko tuko. Wajua mimi mpatakapo sisi tunababaishwa kuambiwa haifai sherehe ila siku ya Idi. Sasa Idi ni sherehe, Idi ni Idi. Asosherehekea siku ya Idi ya Ramadhani. Umenifahamu hapa vizuri? Sherehe yoyote ikiwa yafungamana na ibada haifai sisi Waislamu kusherehekea. Sherehe yoyote haifungamani na ibada, yategemea mpangilio wa sherehe. Mathalan, kuna sherehe ya Kikristo haina kuvutana heshima, hakuna kwenda kunywa tembo, hakuna kutangamana wanaume na wake, lakini ile sherehe ni ya dini ya Kikristo. Mimi sifai kwenda kwa sababu mimi si Kristo na mimi sitii makosa, lakini mimi si dini yangu ile. Nyinyi mfanyayo kwa itikadi yenu nyinyi ni sawa, lakini mimi sifai kusherekea. Ngoja kuna ile sherehe siku moja tu hapo niliwahi kuiona ya Hare Rama Hare Krishna, maana moja tu niliwahi kuiona, hakuna Hare Rama kule kwetu, na watu ingia ndani nini upata sehemu. Subhanallah, ile ni sherehe ya dini, ile ni sherehe ya dini. Sasa sisi kuna bwana harusi huoa, atatukuliwa na zafa. Mtu akisikia za bwana zafa za nani hiyo?
harusi.
Za bwana harusi. Je, ile zafa ni dini au ni sherehe ya harusi? Kuna mafungamano yoyote? Jamani, ni dini haijatukataza tusisherekee. Ewe lakini ndio hapo sasa mkiwabana kila kitu, mtu akifai atakwenda kufanya lazima hichi hakifai. Mungu anatuambia usizini, oa. Kweli si kweli? Usiibe, fanya kazi. Usidanganye, sema kweli. Lakini Mungu akasema maadamu utadanganya, nyamani kinya, utakuwa kazi sasa. Kuna mtu muona nini? Kwa sababu Mungu ametukataza tuseme urongo. Sasa akaona sisi hatuna budi kusema urongo, lazima tu nyama. Usiseme urongo, sema kweli. Usizini, oa. Umepunguza kazi ya kupunguza. Lakini wewe kuja mtu akitoa nashidi baradhuli, sasa afanye kuimba hafai, kutoa nashida pia baradhuli, afanye nini? Sasa afanye nini? Kwani kule kutoa nashida ubaradhuli huja kwenye nini kwa sauti nzuri? Basi wale wadhini wa Maka nao watakuwa wametumia sauti nzuri. Yaani mtu ametumia sauti nzuri kwenye maneno mazuri, ona baradhuli uko wapi? Lakini wewe ukiwa baradhuli muona kila mtu naye nani? Baradhuli. Sasa wewe umekataza nyimbo, haya tumekubalia nyimbo hazifai. Mimi si nyimbo, nimekuja tu maneno mazuri. Muhammadun sayyidul kaunaini wa thaqalaini. Nimemsifu Mtume baradhuli, kwa nini ukaimba kwa sauti nzuri?
Muhammad sayyidul kaunain wa thaqalain wa thaqalain.
Wewe unatisha watu wewe. Angalia walikuwa wamelala wote wameinuka. Hata mzee hapa ameshangaa. Lakini unapomsomea mtu amin tadhakuri jiranin bidhi salami, atasikia amelo
Man tadakharja.
akhi, kunani jamani wewe? Hata sisi tulipokuwa vijana ilikuwa ukia oh oh oh, badala ya kulala utamkia chembe cha moyo. Yaani kwa kutofahamu uslubi wa dawa, Uslubi wa dini ilikuwa Mungu tuwapige makamama wale walioanza kuleta anashid kwamba hawa wameanza kupigana vita baridi na watu wa kuimba wale tumewakataza, tumeambia nyinyi baradhuli miskini wamenyamaza kimya. Mtu lazima asikie, mwanadamu hana budi kufanya nini?
Kusikia.
Kusikiliza. Sasa asipopata kusikiliza ndicho atapata kusikiliza.
Sicho.
Sasa nyinyi hamuna mbinu mbadala, hichi ambacho sicho hakifai, ndicho kipi? Asikize Qur'ani. Mungu hajapanga kwamba kutakiwa kusikilizwa tu ni Qur'ani. Qur'ani haitakiwi kusikilizwa, Qur'ani yatakiwa fastami'u la, kuisikilizia, kuisikilizia, si kwa kuisikiliza. Lakini mimi saa ingine nataka kitu cha kusikiliza, nataka kulala, nataka kurelax, nataka kupanga mambo, nitie earphone zangu kwenye ndege. Watu wote utaona wametia earphone, kila mmoja mkono. Ya akhi, wewe uketi uketi, hey, haram haram, ya akhi, utawachokesha watu. Atakusikiliza mawaidha ya akhi, mawaidha sasa wewe uko ndegeni usikize na mawaidha, Mungu ukiwa ndegeni mauti yaweza kuijia. Ya akhi, mimi mwenyewe nimepanda ndege, roho mikononi, naweza kusikiliza kusikilizia kwenye ndege, unisikilizishe habari. Muone wewe kwenye ndege, wewe umeona kukatiliwa siku moja hata kwenye ndege, namna ajali za ndege zinapopatikana we haitokei. Au tuko baharini, wewe utazungumza bosi, juzi bwana, kuna boti hapa hapa ilipita ikapindwa dharau na kamba. Bosi, bila hizo story za bangi ziweke kando. Sasa sherehe ikikumbana na dini, ikawa ile sherehe msingi wake ni dini, hatufai. Sherehe ikikumbana ni twakus, unaelewa maana twakus? Tradition, lakini haipingani na miondoko ya kidini. Tuna ngoma la wazee lile, si kuna ngoma wazee wenyewe utaweza ngoma kwa heshima yao. Tuna ngoma ya vijana wanacheza kwa heshima yao, wanawake upande wao. Kosa liko wapi? So, makosa si kuteza, makosa ni namna ya kuteza. Leo wanaume ndio wacheza kiuno wenyewe. Leo wanaume ndio wacheza kiuno, na karibuni mtasikia wanaume wafundisha wanawake kukata kiuno. Mwenyewe maana kukata kiuno? Waulizeni wanawake. Naam, nafikiri nimekujibu swala lako la kwanza. Kwa hiyo mimi nimekupa short and clear. Sherehe zikifungamana na dini haifai. Sherehe zikifungamana na nini? Tradition. Angalia kwa njia gani.